500 za kudumu na za muda kupatikana kupitia uanzishaji wa kiwanda hiki. Wanawake na vijana kati ya 7,000 hadi 10,000 kila mwaka kuweza kunufaika na mafunzo na huduma ya usindikaji na kuongeza thamani mazao ili kujipatia kipato zaidi. Bidhaa zote zinazozalishwa kwenye kiwanda hiki kuwa na ubora wa kupatiwa nembo ya TBS. Wasindikaji na wajasiriamali kuzalisha bidhaa zao kwa wingi na kwa kiwango cha juu, hivyo kuboresha na kupanua biashara zao kwa kuwa na mtandao mrefu wa masoko na kuimarisha mahusiano kati ya serikali na sekta binafsi, yakiwepo mabenki kuweza kuwakopesha, kwa sababu benki zimekuwa haziwakopeshi kwa sababu hawana maeneo rasmi ya kusindikia mazao. Ujenzi wa mradi huu ni bilioni 1.7 euro, milioni 1.7 pesa za Kitanzania ambayo ni sawa na euro 663,071, ambao mchanganuo kwa jengo ni 1.3 bilioni, mashine ni milioni 300, vikaushio pamoja na kisima na vitu taa vingine vilivyoko hapa ni milioni 77.5. Wanufaika wa mradi huu ni wakulima wajasiriamali ambao wadogo na wakati.
Hiki kina faida kubwa. Moja, wenzetu hawa wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya wamefanya kazi kubwa kwanza ya kutujengea masoko huko. Liko soko kubwa sana la mazao ukienda Busokelo na Rungwe, lakini pia ukienda Mbarali pale kuna ghala kubwa la vitunguu ambapo vitunguu vilikuwa vinaharibika, sasa hivi vinahifadhiwa zaidi ya tani 600 kwa wakati mmoja. Maana yake wananchi wanaweza kuweka vitunguu, baadaye wanaweza kuvisafirisha kupeleka maeneo mbalimbali nchini. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi wana Mbeya tunashukuru sana mashirikiano ambayo kati ya nchi ya Tanzania na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, kwa sababu mashirikiano haya ndio yamepelekea upatikanaji wa ufadhili wa ujenzi wa kiwanda hiki leo tunakuja kukizindua.
Kwa namna ya pekee napenda niwapongeze kwa kupata kiwanda hiki kipya tena kizuri sana. Bila shaka wakulima na wasindikaji wa ukanda wote huu, leo kwa kweli ni siku nzuri ya historia kwenu, na sisi wengine tunawaonea wivu. Sanduku wananchi, ili kuwa na uzalishaji endelevu na kufikia masoko ya uhakika ambayo ni shindani, ni vema wazalishaji wazalishe kwa kuzingatia mahitaji ya mlaji wa mwisho, na ubora ni sifa nzuri ya zao au chakula inayoonekana hata kwa macho. Kasoro katika ubora zinaweza zikasababisha mlaji kukataa kununua zao au chakula hicho, au hata akinunua basi atanunua kwa bei ya kutupa. Upatikanaji wa mitaji kwa wajasiriamali umesemwa na ndugu zangu pale wajasiriamali. Kwa naomba nitumie nafasi hii kuyataka tena mabenki na taasisi za fedha. Mwakilishi wa Wizara ya Fedha yuko hapa, ambaye ndiyo msimamizi wa sekta ya fedha, basi waweke pamoja na utumie ushirika wao wa mabenki, Tanzania Bankers Association, kuweza kubuni huduma rafiki na madirisha mahususi yatakayowezesha wajasiriamali hawa kukopa kwa ajili ya kuendeleza biashara zao. Na nadhani ni muhimu pia jambo hili liende sambamba na unafuu wa riba kwa mikopo ambayo itatolewa. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kwa kupitia hadhara hii napenda sasa nitoe rai kwa uongozi wa Helvetas pamoja na wadau wake tunza vema miundombinu hii kwa maana ya majengo na mashine ili viweze kutumika kwa muda mrefu zaidi na kuwasaidia wakulima wetu na wajasiriamali wanaojihusisha na biashara hii ya matunda, mboga mboga na viungo. Lakini pia niwahimize wakulima na wazalishaji wa mboga mboga, matunda na viungo sasa kuongeza uzalishaji zaidi wa mazao hayo ili kukiwezesha hiki kiwanda kufanya kazi kwa uwezo wake kamili na pia kukidhi mahitaji ya bidhaa hizo katika masoko mbalimbali. Wito kwa makampuni na wenye viwanda kuwekeza zaidi kwenye utengenezaji wa vifungashio hapa nchini ili tuweze kuongeza upatikanaji wake na kukwepa gharama zinazotokana na uagizaji wa vifungashio hivyo kutoka nje ya nchi. Kwanza, kuhusu kodi kubwa za vifungashio. Vifungashio ni sehemu muhimu katika mnyororo wa thamani, hasa kwa hii sekta ndogo ya mboga mboga, matunda na viungo. Sasa ili bidhaa ziweze kushindana katika soko, vifungashio vina mchango mkubwa sana. Kwa hiyo, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara huko hapa, lakini ningependa sasa mshirikiane na Wizara ya Fedha, Mamlaka ya Mapato Tanzania, hebu tafuteni ufumbuzi wa hii changamoto ya kodi kwenye vifungashio.
Wizara ya Viwanda tunatambua sisi ni wawezeshi na tutaendelea kushirikiana na kila sekta kuhakikisha tunaongeza thamani ya mazao yote yanayozalishwa ndani ya taifa letu.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama